To my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 20 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Tanzania pamoja na gazeti la Machinga Spoti. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka gazeti la Mwanaspoti, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba anga kwa anga, Simba anga kwa anga, beki wa ASEC Mimosas fanya vifuatavyo. Kiungo wa Zesco naye ndani, beki wa ASEC Mimosas afafanua yafuatayo, huku kiungo wa Zesco naye ndani, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22 ukurasa 6. Ni katika maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako sasa hivi wameanza kuanza na thank you, kinachokuja ni welcome. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako John Raphael Bocco, Luis Jose Miquissone pamoja na Saidoti Banzoki za pamoja na Chilunda Shabani wameweza kupewa thank you katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Samatta atoa sababu kujitoa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Samatta atoa sababu ya kujitoa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Huko habari nyingine inaandika Viki apania Zambia baada ya kuweza kung'ara Moro. Huku habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa 22, TFF Yanga kumekucha, TFF Yanga kumekucha. Euro leo ambako Alhamisi Denmark kuweza kupiga dhidi ya England majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Deutsche Bank, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikilika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Cristiano Ronaldo, na habari hii inaandika Yanga tumewalipa waliotuburuza FIFA. Yanga Afrika tumewalipa waliotuburuza FIFA, yasema haidaiwi tena, yatangaza kuanza kutoa thank you Julai mosi, huku ikimtaja Okra Magic, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Euro 2024 mambo ni moto. Jobe kwa mkopo, Chilunda apewa thank you Simba. Jobe kwa mkopo huku Chilunda apewa thank you Simba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Ronaldo aweka rekodi mpya michuano ya Euro katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa inamuonesha baadhi ya wachezaji hapa, lakini pia baadhi ya viongozi, na habari hii inaandika Job amuomba radhi Morocco, Job amuomba radhi Morocco pamoja na Watanzania, huku Yanga yakana kudaiwa na FIFA ya andaa na kuweza kuweka upya na hadharani vifaa vipya, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Habari Leo linaandika Miquissone Chilunda bye bye Simba, Miquissone Chilunda bye bye Simba. Croatia dhidi ya Albania zitapigana na kutoshana nguvu leo hii, lakini pia kuna ratiba ya Euro 2024 leo hii ambako Slovakia kuweza kupiga dhidi ya Serbia majira saa 10 za jioni, Denmark kuweza kupiga dhidi ya England majira saa 1 za usiku, huku Hispania kuweza kupiga dhidi ya Italy majira ya saa 4 za usiku, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha picha ya mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amekwisha kupewa thank you Luis Jose Miquissone, lakini pia yupo kocha Yusuf Dabo, kocha mkuu wa kikosi Cha Azam FC. Tuianze taarifa ya Luis Jose Miquissone na habari hii inaandika Miquissone Chilunda bye bye Simba. Miquissone Chilunda bye bye Simba, huku Croatia Albania hakuna mbabe. Chelsea yaweka ngumu Atletico. Azam FC hatujamaliza kufanya usajili, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Yanga Boka mambo safi, Yanga na Boka mambo safi. Huku katika gazeti hili la Uhuru kweli daima kuna habari inasema miaka miwili muda wa mkataba aliopewa Boka ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Na habari nyingine inaandika rekodi Ronaldo aweka rekodi mpya katika michuano ya Euro. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika karate taifa kutoa nyota kanda tano Afrika, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na ni katika kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye amekwisha kupewa thank you pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika kwa heri Luis Jose Miquissone, Shabani Chilunda naye aachwa Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika Manchester United wana nia ya Mholanzi Joshua Zirkzee, huku Chelsea yafutiwa na forward wa Ubelgiji Los Open. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni katika kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ali Shabani Kamwe, na habari hii inaandika Yanga hatuna kesi FIFA, afunguka Ali Shabani Kamwe, Yanga hatuna kesi FIFA, huku TFF yasisitiza kibano kipo pale pale hadi FIFA waseme. Kamwe adai Augustine Okrah bado ni mchezaji na ni mchezaji halali wa Yanga Afrika, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Miquissone Chilunda yametimia Simba wapewa thank you na kuweza kutimkia huko kutafuta maisha mengine nje ya kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Singida Black Stars yaweka mikakati ya ubingwa wa ligi kuu, huku Ureno Uturuki zatakata Ulaya, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Na ni katika kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mtoto yule albino ambaye amekwisha kuuliwa na kufanyiwa mauaji kule katika ardhi yake alikokuwa naishi. Na habari hii inaandika mjadala wa bajeti serikali, gesi sukari bom. Mjadala wa bajeti serikali, gesi sukari bom. Wabunge wapinga tozo mpya za gesi kwenye magari, badala yake wataka serikali iweke ruzuku. Msukuma akomalia sheria ya sukari, akumbushia bunduki ilivyotumika magalani. Linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika mapya ya mauaji Asimwe, mapya mauaji ya Asimwe, paroko msaidizi mbaroni. Licha ya jeshi la polisi kuweza kutangaza kushirikishwa kwa watu tisa, kushikiliwa kwa watu 9 akiwemo na wanaodaiwa kuhusika na mauaji hayo mtoto mwenye ualbino, mamlaka ya jamii zimeonyesha kidole kwa kushindwa kulinda uhai wa mtoto huyo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Nzuda alivyoacha alama zake, huku habari nyingine ikiandika Bakhresa Mo GSM wajitoza kuwekeza SGR, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika hatua kwa hatua kesi ya mauaji ya Milembe wa GM. Habari nyingine inaandika kamata kamata makahaba da yadaiwa kukiuka haki za faragha. Kamata kamata ya makahaba da yadaiwa kukiuka haki za faragha, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na ni katika kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha baadhi ya viongozi, lakini pia yupo hapa kamanda wa polisi, na habari hii inaandika mauaji mtoto mwenye ualbino, paroko mganga na baba mbaroni, paroko mganga na baba mbaroni, wadaiwa kuweza kukutwa na viungo wakisaka mteja. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika Simba Chawene, kashfa zimezidi, ardhi washtakiwe kwa makosa ya jinai. Huku habari nyingine inaandika viongozi wa mabunge duniani kukutana Zanzibar. Huku habari nyingine inaandika Jobu amwangukia kocha Morocco. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika mafuriko Jangwani. Huku habari nyingine ikiandika Samia atoa ndege msiba ya rais wa Kilimanjaro. Samia atoa ndege msiba wa rais Kilimanjaro. Huku habari nyingine ikiandika Yanga tumewalipa wanaotuburuza TFF. Yanga tumewalipa ambao wametuburuza FIFA. TFF wasema bado wanasubiri kauli kutoka FIFA. Huku Toho utaja kili cha serikali kununua kwa bei zilizopitiliza. Mgambo waliotaka kukamata mifugo kijijini watimliwa. Huku habari nyingine naandika Ramaphosa vuka mtihani aapishwa urais awamu ya pili. Man City kufungua EPL na Chelsea msimu wa mwaka 2024-25. Katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7 ndiko taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti hilo la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Padri Matatani mauaji ya albino. Padri Matatani mauaji ya albino, alipiga gharama za mganga, alilipia gharama za mganga 9 wakutwa na viungo vya mwili, huku Nape ataka mwanahabari kuweza kuongoza mjadala wa kitaifa. East African Unity yatoa bilioni 11 kusaidia wajasiriamali, huku habari nyingine inaandika daa ya kwama mvua yaendelea kunyesha. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wafungwa mahabusu kupewa vitambulisho vya taifa, utumishi wajitosa kuweza kutoa utatuzi migogoro ya ardhi, na Dr. Mipango asema Rais Rasi Mzunda alikuwa mwadilifu. Dr. Mipango asema Rasi Mzunda alikuwa mwadilifu, na wabunge washauriwa maeneo ya kukuza kasi ya uchumi. Samia ashuhudia uapisho wa Ramaphosa. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbaroni kwa kuweza kukutwa na lita 10 za mkojo chumbani. Mbaroni kwa kuweza kukutwa na lita 10 za mkojo chumbani, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya viongozi, na habari hii inaandika tuhuma nzito za paroko na mauaji ya mtoto mwenye ualbino. Tuhuma nzito za paroko na mauaji ya mtoto mwenye ualbino. Tuhuma ya kwanza zinahusisha tukio la mauaji ya mtoto Asimwe, adaiwa ndiye aliyemfuata mganga wa jadi na kuweza kulipa gharama zote. Lakini pia taarifa ya pili inaandika polisi yamshikilia wamo wengine 8 akiwemo baba yake mzazi wadaiwa kukutwa na viungo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Rais Samia Dr. Mipango walimlilia Rais Rasi Kilimanjaro, huku habari nyingine inaandika maagizo ya makamu wa rais sekta ya afya, na serikali ya wapa waathirika wa El Nino tani 1000 za mahindi. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TMA yafafanua kuhusu uwepo wa mvua na upepo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inasema baba mzazi ahusishwa mauaji ya mtoto mwenye ualbino. Baba mzazi ahusishwa katika mauaji ya mtoto mwenye ualbino. Utata waibuka kuwepo kwa jina la paroko msaidizi paroko ya Mugandila. Ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania lina ripoti wanahabari wapo katika mikono salama Nape funguka, huku wauzaji wa madini Songwe waeleza mazingira ya biashara. Lakini pia Dr. Mipango, tunahitaji utayari wa kuweza kukabili dharura za kiafya. Na Dr. Ndumbaro asema maagizo ya BMT kuhusu UMISETA katika ukurasa 22 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, na habari hii inaandika uapisho wa Ramaphosa, Rais Samia na viongozi maarufu washuhudia, katika ukurasa 6 ukurasa 7 na ukurasa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwinyi amteua Yasini mkurugenzi mkuu ZCHF, huku UWT yalaani mauaji ya mtoto albino yatoa wito. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika amlilia rasi Dr. Nzuka katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Putin Kim kuimarisha uhusiano, Biden tegoni kwa swala la wahamiaji, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 ukurasa 6 na ukurasa wa 21. Na mpaka kufikia hapo sina ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe kama hujasubscribe channel hii, chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Mimi ni Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Asante na nikutakie siku njema na kazi njema. Asante na kwaheri.